Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea tena kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote anazotumiminia, na kila asubuhi ukiamka unakuta neema mpya. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu katika lahadha yote na katika wakati wote awe ni mwenye kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, sawa kwa neema alizozitambua ama kwa zile ambazo kwamba hakuzitambua, ambazo kwamba usizozitambua wewe kama mwanadamu ni neema nyingi sana. Kwa hiyo alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala jami'i ni'amaihi, alhamdulillah ala jami'i mahamidi. Tukiwa katika darsa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa kitabu ni Abi Shajaa ama ni Al-Ghayatu wat-Taqrib, tukiwa ndani ya mlango wa swala. Baada ya kuzungumzia jana kwamba mambo yanayoachwa katika swala ni mambo matatu, tukasema kuna furudh wa sunan wa hayat. Unapokuwa unaswali ni moja wapo ya mambo matatu unaweza kuyaacha, ima ni moja, ima ni mawili, ima unaweza kuyaacha yote matatu. Faala ayati hal, ima unaweza ukaacha fardhi, ima unaweza ukaacha sunna, ambao kwamba miongoni mwa sunna zinazokusudiwa ni al-ab'ad, na vile vile unaweza ukaacha hay'a ambayo kwamba vile vile ni miongoni mwa sunna. Fa zote hizo kwa sampuli zake zote, kila moja wakati unapoiacha kuna hukumu yake. Anasema kwamba faslun wal matruku fi salati thalathatu ashiya, wal matruku min as-salati thalathatu ashiya, fardun wa sunnatun wa hay'a. فالفرض لا ينوب عنه سجود السهو، بل إن ذكره والزمان قريب أتى به وبنى عليه وسجد للسهو. والسنة لا يعود إليها بعد التلبس بالفرض، لكنه يسجد للسهو عنها، والهيئة لا يعود إليها بعد تركها ولا يسجد للسهو عنها. Mambo matatu ambayo kwamba tumeelezwa, ambayo ni fardhi ama ni sunna ambayo ni baadhi min ab'ad as-sala, au ama ikiwa ni hay'a, zote zina hukumu zake wakati unapoacha. Anasema kwamba fardhi wakati unapoiacha hakuna kitu ambacho kwamba kitakaa niaba yake. Wakati unapokuwa waswali kisha kwa bahati ukaacha moja miongoni mwa fardhi ama nguzo 18 miongoni mwa nguzo za swala, hakuna kitu chochote ambacho kwamba unafaa ukifanye ili fardhi kama ile ikae pahali pake isipokuwa fardhi yenyewe. Tayib, ni namna gani inatakaniwa tufanye inapokuwa umeacha fardhi? Masala yake ni kama inavyokuja. Mathalan, unapokuwa waswali kisha ukaacha fardhi, wanasema wanazuoni ama sheria ya Kiislamu inasema kwamba unapoacha fardhi ukaikumbuka kabla ya kupita wakati mrefu, ni lazima urudi katika ile fardhi ulioiacha uifanye kama ambavyo inatakaniwa kufanywa, baadaye uendelee na lile ambalo kwamba liko baada ya fardhi kama hiyo. Bilmithali yatadhihu almaqal, na kwa mifano hufahamika maneno. Unapokuwa waswali ukasoma suratul Fatiha, ukimaliza kusoma suratul Fatiha ukasoma sura nyingine ambayo kwamba ni sunna kuisoma, baadaye baada ya kusoma sura kawaida ni kufanya nini? Arrukuu. Lakini kwa bahati na kwa udhaifu wa mwanadamu ikawa akili yako haiko, kama ambavyo ni mara nyingi mwanadamu huwa anaswali pale msikitini, lakini yeye yuko dukani kule. Kwa hiyo unapokuwa umemaliza sura, badala ya kwenda rukuu, wewe ukaona sasa ni kuinama. Ulipoinama ukarefusha kiinamo chako, ukishtuka uko wapi? Uko katika sujudi. Badala ya kuleta rukuu, hukuleta rukuu, umeenda moja kwa moja mpaka kwenye sujudi. Ukaenda sijda ya kwanza, ukainuka, ukaenda sijda ya pili. Kabla hujainuka katika sijda ya pili ukakumbuka la ilaha illa Allah, mimi kumbe sikuleta nini? Sikuleta rukuu. Taib, rukuu katika swala ina maana gani? Ni sunna? Ni baadhi? Ni hay'a? Ni fardhi? Wasema la, rukuu katika salati ni miongoni mwa nguzo kubwa, miongoni mwa nguzo 18. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba wewe umeacha nguzo muhimu miongoni mwa nguzo za swala. Taib, sasa nimekumbuka wakati niko katika sijda ya pili, la kufanya ni nini? Wasema sheria inasema kwamba pale pale katika sujudu usimame mpaka uende katika Qiyam ili upate kufanya nini? Kufanya rukuu. Ukiwa katika sijda ya pili na umekumbuka kwamba umeacha rukuu, ni lazima urudi mpaka kwenye rukuu ili uifanye rukuu ambayo kwamba umeiacha. Tayib, sasa nimerudi na ilikuwa naenda mbele, nimerudi nyuma nyuma. Yale ambayo kwamba nimeyafanya, sujudu ya kwanza na kuinuka kikao baina sijda mbili, halafu sijda ya pili, hukumu zake ni nini? Ma ba'da al-matruki laghwun. Wanazuoni wanasema zitakazokuja baada ya kile ambacho kwamba kimeachwa hizo ni mulgha, manake cancelled, hazimu, zimekatwa. Turejelee tena mara pili, tumetoa mfano wa rukuu. Sasa tutoe mfano wa nguzo nyingine ili tuzidi kufahamu. Kwa mfano, umetoka rukuu ukaenda i'tidali, ukaenda sijda ya kwanza, ulipoinuka umeinuka moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka juu. Ehe, nimeacha nini? Nimeacha aljulusu baina sijdatain na nimeacha sijda ya pili, maanake umeacha nguzo mbili. Nilipokuwa katika kiamu, wakati nasoma suratul Fatiha, wakati nasoma sura nikakumbuka mbona sujud nimeleta moja peke yake. Ukawa na uhakika kwamba umeacha aljulusu baina sijdatain na umeacha sujudi ya pili. La kufanya ni nini? Twasema zile Fatiha na zile sura ulizozisoma na kile kiamu ulichokifanya zote achana nazo, rudi uende katika aljulusu baina sijdatain, halafu ulete sijda ya pili, swala yako ipate kuendelea. Zile ambazo kwamba umezifanya zote baada ya kile ulichokiacha, zile zimekenseliwa, zimeachwa, hazikuhesabiwa. Kwa hiyo wakati wote utakapokuwa waswali ukaacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala, nguzo yoyote ukaacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala na bado wakati haujapita mrefu, ni lazima urudi katika ile nguzo ambayo kwamba uliiacha. Tayib, ni wakati gani utaambiwa kwamba zama zimepita ndefu na wakati gani utaambiwa kwamba zama hazijarefuka? Zama kurefuka ni usahau mpaka uende urudi tena pale pale katika mfano wa lile lile ambalo kwamba umeliacha. Mathalan, wewe badala ya kwenda rukuu umeshuka moja kwa moja ukaenda katika sujudi, ukaenda sijda ya kwanza na aljulusu baina sijdatain, kisha ukaenda sijda ya pili, kisha ukasimama tena raka ya pili ukasoma suratul Fatiha, ukamaliza kusoma sura nyingine ukaenda rukuu. Wakati sasa uko katika rukuu ya pili ukakumbuka, do, nimekumbuka kumbe rukuu ya raka ya kwanza mimi sikufanyaje, sikuleta. Hii ndio utahesabiwa kwamba wakati umerefuka. Sasa hukumu yake tutaeleza. Taib, ni wakati gani utaambiwa kwamba wakati haujarefuka? Ni kama tulivyoeleza, badala ya uende rukuu hukwenda rukuu, umeshuka mpaka kwenye sijda, ukainuka aljulusu baina sijdatain, ukaenda katika sijda pili, ukakumbuka kwamba rukuu nimeiacha. Hii bado wakati haujarefuka. Taib, hukumu ya ikiwa wakati umerefuka na hukumu ya ikiwa wakati haujarefuka. Ikiwa wakati haujarefuka ni pale ambapo kwamba umekumbuka kabla hujafika katika ile nguzo mfano wake ulioiacha. Ni kama tulivyoeleza, ikiwa uko katika sijda ya pili na umekumbuka kwamba nimeacha rukuu, ni lazima utoke pale ulipo uende mpaka kwenye rukuu, maana lazima uilete ile rukuu. Kama kwa mfano umesimama, badala ya kusoma suratul Fatiha umesoma sura nyingine, kisha umeenda mpaka umefika kwenye sujud, nimekumbuka kumbe rakaa hii sikusoma suratul Fatiha, ni lazima urudi katika qiyam upate kusoma nini? Suratul Fatiha. Hii ni pale inapokuwa wakati haujarefuka. Kwa sababu nini? Kwa sababu hujafika katika mfano wake katika rakaa ngapi? Nyingine ya pili. Hii hukumu yake ni namna hiyo, utarudi utaileta ile nguzo, baadaye utaendelea na swala. Ukimaliza swala utaleta sujudu sahwi. Ukimaliza ile swala utaleta sujudu sahwi, na sujudu sahwi ni sijda mbili ambazo kwamba inshallah tutazielezea kwa urefu baadaye. Sasa hii ni ikiwa wakati ni mfupi haujarefuka. Taib, sasa ustadhi, wakati ulikuwa umerefuka. Umerefuka namna gani? Nimeenda kukumbuka katika ile nguzo ambayo niliiacha, lakini sasa niko nayo wakati ambao ni raka nyingine ya pili. La kufanya ni nini? Badala ya kuwa ulikuwa usome suratul Fatiha katika raka ya kwanza, umesoma sura, umeenda umeleta raka mpaka umemaliza, sasa umesimama tena. Ulipofika katika raka ya pili, wakati wa ile ile nguzo ambayo kwamba ni suratul Fatiha, umekumbuka kwamba suratul Fatiha katika raka ya kwanza sikufanyaje? Sikusoma. Je, watakaniwa urudi mpaka uende katika suratul Fatiha? Utarudi namna gani na wewe uko pale pale? Utasema la, hiyo kurudi sasa kwa upande wako wewe ishakatika. La kufanya ni nini? Ni kwamba utaendelea na ile raka. Badala ya kuhesabu ni ya pili, utahesabu ni ya ngapi? Ni ya kwanza. Badala ya kuhesabu ni raka ya pili, utahesabu kuwa ni raka ya kwanza, utaendelea na yale matendo ambayo kwamba yanakuja baadaye. Naam, hii inaweza kutokezea ikiwa ni raka ya kwanza, inaweza kutokezea ikiwa ni raka ya pili, kama ni ya tatu, kama ni ya nne. Raka yoyote ambayo kwamba itatokezea ukaacha nguzo ukaisahau mpaka ukaikumbuka katika raka nyingine inayofuatia, ina maana ile raka ulioiendesha mwanzo mpaka mwisho mpaka kufika pale, ile haitohesabiwa, ile imeachwa. Kwa mfano, umeswali raka ya kwanza, raka ya pili, raka ya tatu. Katika raka ya tatu umesahau kusoma suratul Fatiha, Umeenda sasa umesimama katika rakaa ya nne, ulipofika kusoma suratul Fatiha ukakumbuka kumbe rakaa iliyopita mimi sikufanyaje? Sikusoma suratul Fatiha. Tunasema sawa sawa, hakuna ubaya, swala yako iko sawa. Lakini kuhesabu kwamba ni rakaa ya nne, hiyo ndio imefanya nini? Imekatwa. Utahesabu kwamba ni rakaa ya tatu. Utasoma suratul Fatiha, utaendelea na swala yako. Ukimaliza, ulikuwa wewe ukae atashahudi ya mwisho, atahiyatu ya mwisho, hutokaa kwa sababu rakaa yenyewe sio ya nne. Utainuka mpaka katika rakaa ya tano, ambao kwamba katika hesabu ni rakaa ya tano, lakini katika sheria na kusihi ni rakaa ngapi? Ya nne. Utasoma suratul Fatiha, utamaliza rakaa ya nne, utakaa atahiyatu. Utasoma tahiyatu, ukimaliza tahiyatu kabla hujapisha salamu utaleta sijda mbili ambazo kwamba zinaitwa sujudu sahau, ya kwanza na ya pili, utapisha salamu, swala yako iko timamu. Tunazungumzia wakati mwenye kuswali anapoacha nguzo. Tufahamiana? Tunazungumzia wakati mwenye kuswali anapoacha nguzo. Tayib, tumeambiwa sujudu sahau. Sujudu sahau ni nini? Wanasema huma sajdatani tajburani alkhalal alwaqi'a fi salat, ni sijda mbili ambazo kwamba ni fupi, zinaziba au zinaweka kiraka au zinaweka kibandiko katika matatizo na shida na upungufu uliotokezea katika swala yako. Hizi ndizo sijda mbili. Tayib, aina mawqi'uhuma, mahali pa sujudu sahau ni wapi? Mahali pa sujudu sahau, wakati wa kuleta sujudu sahau ni wakati gani? Hapa kuna ikhtilafu ambayo kwamba tutaitoa kiufupi baina ya madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Imam Abu Hanifa katika sujudu sahau. Kwa madhhab ya Imam Shafi'i, sujudu sahau huma sajdatani qubaila taslim, ni sijda mbili ambazo kwamba zinakuja kabla ya kufanya nini? Ya kutoa salamu, mutlaqan, kwa hali yoyote. Kosa lolote ambalo kwamba utalifanya katika swala ni yafaa na ni sunna ulete sujudu sahau. Na sujudu sahau kwa madhhab ya Imam Shafi'i mahala pake ni kabla ya kutoa salamu. Manake kabla, wakati ukitaka kutoa salamu, kwanza hutoi salamu, utaenda sijda ya kwanza, subhana man la yashu wala yanam, subhana man la, hii ndio maneno ambayo unasema wakati ya sujudu sahau, subhana man la yashu wala yanam, manake ametakasika yule ambaye kwamba hasahau wala halali. Ya kwanza utainuka, alafu utaenda ya pili utasema hivyo hivyo, ukiinuka sasa ndio utaleta salamu. Hiyo ni kwa madhhabi ya Imam Shafi'i. Tayib, kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa sujudu sahau si kabla ya salamu mutlaqan wala si baada ya salamu mutlaqan. Tunamaanisha kwamba sujudu sahau kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa inaweza kuwa ndani ya swala kabla ya salamu na inaweza kuwa nje ya swala baada ya salamu. Wakati gani inakuwa ndani ya swala kabla ya salamu na wakati gani inakuwa nje ya swala baada ya salamu? Madhhabi ya Imam Abu Hanifa imefafanua makosa utakaoyafanya ndani ya swala. Kuna makosa ya kufanya, kuna kitu unafanya ndani ya swala ambapo chenyewe ni makosa hakimu ndani ya swala, na saa nyingine unafanya makosa ambapo makosa yenyewe ni kuacha kitu ndani ya swala. Kiufupi ni kwamba ikiwa kosa ulilofanya katika swala ni kosa la kupunguza kitu ndani ya swala, basi sajda mbili zitakuwa ndani ya swala kabla hujatoa salamu. Kama kosa ni la kupunguza, utazileta zile sijda mbili ndani ya swala kama ishara ya kuwa zile sijda mbili zitakava yale makosa ambayo umepunguza. Na ikiwa makosa uliyofanya yatakao kusababisha ulete sujudu sahau ni ya kuongeza kitu, anasema kwamba sujudu sahwi utaleta salamu kwanza, kisha baadaye ndio utaleta sujudu sahwi mbili, utasimama utaenda zako. Kwa hiyo kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa, ikiwa makosa ni kuongeza, sujudu sahwi zitakuwa nje; ikiwa makosa ni kupunguza, sujudu sahwi zitakuwa ndani. Fa ala ayati hal, kwa kuwa majority ni madhhab Shafi'i, ndani ya madhhab ya Imam Shafi'i sujudu sahwi ni kabla ya kutoa salamu. Ashahid, tunazungumzia mambo yanayowezekana kuachwa ndani ya swala, ambalo la kwanza ni nguzo. Unaweza kuacha nguzo na kuacha kwake ni kama tulivyoeleza. Unaweza ukaacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala na ukakumbuka kabla ya wakati kurefuka, na maana yake ni kwamba haijafika wakati wa kuleta tena ile nguzo uliyoisahau. Hapa ikiwa umeleta na umekumbuka kabla hujafika katika mfano wake, utabidi urudi kinyume nyume mpaka ufike pale mahali ambapo kwamba ulikuwa umefanya kasoro, uendeleze swala yako, na yale uliyoyaacha au uliyoyafanya yale yote ni lahu. Ukimaliza swala utaleta sujudu sahau, na kama utakuwa umekumbuka baada ya kufika kwenye mfano wake, itabidi vile vile hakuna cha kurudi, kwa sababu ushafika. Warudi wapi sasa? Isipokuwa umeleta vitu ambavyo kwamba ni vingi, maana takriban raka nzima umeleta ikiwa yenyewe haihesabiwi. Utaendeleza swala yako, isipokuwa utajengea kwamba badala ya kuwa ni raka ya tatu itakuwa ni ya pili, badala ya kuwa ni raka ya nne itakuwa ni ya tatu, wa hakadha. Utamaliza swala yako, mwisho utaleta sujudu sahau. Inshallah leo tutakomea katika hiyo nguzo ambayo kwamba tumeeleza hukumu yake. Kesho inshallah taala, panapo na majaliwa na afya na taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Tutaeleza wakati unapoacha sunna, na sunna ziko sampuli mbili. Kuna sunna zinazojulikaniwa kama ab'ad na kuna sunna zinazojulikaniwa kama hayat. Wakati unapoacha baadh kuna hukumu yake, na wakati unapoacha hay'a kuna hukumu yake. Haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lil khair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.